Mzee, sio kawaida yako kuwahi kijiweni muda hii.
Ni kweli si kawaida yangu, lakini kumbuka kwamba Dar es Salaam jua linawaka mpaka mifukoni,
Ndio linawaka, lakini yaani sio taswira yako kuonekana kijiweni hapa muda huu. Labda.
Na ndio maana nikakwambiaje, jua linawaka mpaka mifukoni. Nimekufuata bwana mdogo, unaona bwana, ili nipate idea zako na mimi nipate maisha.
Ndio.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Mimi natumia maisha kutafuta pesa kimchongo mchongo.
Kimchongo mchongo.
Umeelewa? Kimchongo mchongo.
Mchongo mchongo.
Ehe. Sasa natafuta watu kama nyinyi ambao waliosomea IT.
Ndio.
Ehe.
Umefika.
Ehe. Kama unanipa elimu fulani vile, alafu mimi naifanyia kazi.
Ndio.
Nikipata issue ya namna hiyo, na mimi napiga hela. Kwa mfano aliyosomea IT, kuna mtu labda amepoteza akaunti yake.
Ndio. Ndio.
Umeona hiyo?
Nakusikiliza.
Ehe. So akaunti ya benki amepoteza labda akaunti yake ya YouTube.
Ya. Labda akaunti ya hera, YouTube, TikTok, Instagram na Facebook pia.
Ehe. Ehe. All right. Hizi very nice.
Yes.
Yeah, bebe nangu.
Nakupata.
Kama najua kweli. Unaona bwana? Sasa nataka nijue kitu kwamba mtu amepotelewa ama ameibiwa akaunti ya YouTube.
Ndio. Ya YouTube. Ndio.
Yeah, very nice. Unairudisha rudishaje?
Mbona simple sana mzee.
Ehe.
Mbona simple sana.
Nipe uchawi sasa hapo. Nipe uchawi sasa hapo.
Hapo unachokifanya ni kitu hichi kimoja.
Ndio? Ndio?
Cha kwanza inabidi yule mtu awe muwazi.
Ehe.
Nzuri?
Ndio?
Akishakuwa muwazi, je, umetaja siri zako na namba za siri?
Ehe.
Unamuuliza, bwana, umetaja namba zako za siri? Ukisikia no, unarudi. Mara ya mwisho ile akaunti yako imetumika katika PC gani?
Ehe.
Mnazuri?
Oh, hapo kwenye PC sasa.
PC.
What's the meaning PC?
Oh.
Nini maana ya PC?
Laptop.
Laptop.
Laptop, puto.
Kwa hiyo pale la kwanza namuuliza, je, hiyo akaunti yako imepotelea kwenye mazingira yepi? Je, umetoa namba zako za siri?
Za siri namba za umetoa za siri namba?
Ehe, na kwenye PC gani?
Na mara ya mwisho.
Ndio hiyo laptop hiyo. Ehe.
Ukishamuuliza maswali kama hayo hapo.
Naonekana nimeenda shule.
Sio shule tu, Division 4.
Masiala we.
Kweli lazima utapiga.
Mimi nataka namna hiyo sasa. Unielekeze, halafu mimi na kilemu kichwani kama tego.
Alafu kiona hataki kuelewa, mwambie bwana issue yako ya kesho.
Oh.
Umeona sasa?
Nimekosea hata nimekata. Ila kwa kweli inawezekana kadiri unajua hii.
Usije ka format.
Nimepokea vibaya.
Angalia usije format simu.
Nimekata. Atapiga tu, atapiga.
Hiyo zali.
Inawezekana kadiri.
Umesikia sasa?
Ndio.
Nikupange sasa. Ukiona kwamba imeshindikana kabisa, mwambie bwana issue yako nitaifanya
Anapiga. Hello?
Halo.
Habari.
Salamu, unaongea na Sina Nyama, naongea na mtaalamu wa IT eh?
Mtaalamu wa IT aliyokwenda shule.
Basi mimi kuna akaunti yangu ya YouTube imeibiwa,
Pole sana, pole sana. Mule, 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 mule. Pole sana.
lakini tunaweza kuipata, unaweza kunisaidia nipate?
Inawezekana. Inawezekana kuipata hiyo.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu mtaalamu?
Hapo la kufanya wewe nielekeze wapi upo ili nikuulize maswali.
Basi mimi napatikana kwa Kisauti.
Kwa kisauti.
Ukifika mtaa kwa Kisauti unaingia kushoto, utaona kuna barabara imeenda kushoto. Ukifika ukiulizia tu Sina Nyama kote umenipata.
Wewe ndo sina nyama. Okay. Basi sawa. Hiyo kwa kisauti hiyo Gongo la Mboto na Chimwene, Mbwene ama Mbagala.
Hii kwa Kisauti ipo Mbagala.
Okay. Basi sawa. Sasa usikia mimi nitakutafuta hapo ulipo ili nikuulize maswali. Kwa sababu kurudisha akaunti nataka nikuulize maswali. Kwa mara ya mwisho umetumia PC gani?
Ndio.
Umeona bana, ehe. Halafu imepotea kwenye mazingira gani? Je, umeidelete wewe mwenyewe ama umeingiza vitu vinaitwa labda content ambazo hazina maana?
Kule YouTube wakazidelete ukanyimwa matangazo.
Mimi mara ya mwisho niliingiza kwenye PC ya rafiki yangu, ndo toka hapo sijaipata tena akaunti yangu.
Basi baba utaipata hiyo. Lakini kurudisha akaunti kidogo ina gharama, ujipange.
Inapatikana eh? Itagharimu shilingi ngapi?
Sana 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 500,000.
Basi haina shida, hiyo alimepita, njoo nakusubiria.
Basi baba haina shida, katika 500,000 nitakupa 500,000. Basi haina shida. Ah baba mimi nakuja nakutafuta mpaka nikuone. Ndio namba yako eh.
Ah, ndo ya kwangu isevu.
Unasema unaitwa unazonyama, unaitwa unazonyama? Jina lako unazonyama?
Naitwa Sina Nyama.
Unazonyama?
Sina Nyama.
Sina nyama.
Ah, sina nyama.
Sina nyama eh.
Basi sawa. Basi sawa. Nitakupa We 10,000.
200,000.
Basi haya baba nakuja. Umeona zali hilo?
Ngoja ngoja ngoja. Laki hizi.
Umeona zali? Ngoja kwanza tuone tukifanikiwa.
Ah, tukifanikiwa 200,000 nikumbuke.
Haina shida.
Usije ukanipita kushoto.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa kunielekeza.
Hapo sawa.
Kwa hiyo pale la kwanza nimuulize kwanza YouTube yako, akaunti yako.
Huyo mwenyewe ashakusaidia kitu mzee. Ashakusaidia kitu. Na maana ile akaunti yake ilikuwa kwenye akaunti kwenye PC ya rafiki yake. Kwa hiyo yule rafiki yake usihangaike kumtafuta nini, sijui update, sijui kaenda karudi, mwambie rafiki yako vipi, yuko wapi huyu? Ukisikia kahama, basi huyu ndo mwizi wako.
Ukisikia kama mimi nenda kagongwa. Kama sio kagongwa, nitajua mwenyewe. Basi sawa.
Basi mimi bwana, usinisahau mzee Kingwendu.
Haina noma. Bwana niombe dua tu.
Mimi nakuombea, sijui nianzie sasa hivi ufanikiwe mapema. Na ndo madili. Kila atapata kweli huyu mzee asije kaliponza karibu blungusha. Sasa kushangaa na nani. Ngoja nimsubiri, nimwamini, nimpe muda. Nitafanyaje tena?
Ndio mtaka kisauti. Ndio kwa kisauti. Tena nikimuuliza anaonekana mvuta bangi huyu. Huyu. Sasa simuulizi. Namchunia. Nenda kuuliza mbele kwa mbele. Sauti. Oh. Mimi taisha nipoteza hii. Sina bidi nikamuulize. Wow. Mbona kasema ukifika kwa kisauti mimi taisha nipoteza. Hii nimuulize huyu mvuta bangi huyu. Kwa nimuulize. Wewe nywele. Kuna kijana amenielekeza. Ni hivi. Nimeelekezwa kwa kisauti. Umeona bwana? Kuna kijana, si kijana, sijui mzee, si mtu mzima hivi. Amenipigia simu, ana problem zake mwenyewe. Akiwa amenielekeza nenda kwa kisauti ama njoo kwa kisauti. Unaona bwana? Mimi labda nijitambulishe. Mimi ni IT. Nimesomea IT. Ehe, mambo yote ya program na nini na nini niko mimi. Kwa hiyo kijana huyo amepotelewa na akaunti yake ya YouTube. Sasa nataka mimi nirudishe. Ndo akanielekeza bwana njoo kwa kisauti. Sasa nimepita hapa nikaona kama una stress nikikuuliza kama una stress vile naona nimepotea. Ndio kwa kisauti huko.
Mzee, si umenipita hapa. Oh, yule muoni, yule mvuta bangi, yule mkabaji. Leo hii unakuja kwangu kuchukua ushauri.
Wewe kama unapajua, kama unaelewa, unapaelewa, wewe nielekeze bwana. Nenda pale, nenda pale, nenda ndio hivyo. Ubebe nangu.
Hapa mjini mzee wangu, kama una pesa mimi nakuelekeza.
Unataka hela?
Ndo manake.
Mtu wa kiume usipende hela, wewe utaolewa.